Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe na kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hujachelewa.
Habari kubwa ya kimichezo tunayopenda kukusogezea karibu yako ni kurejea tena kwa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara msimu 2024-25 katika mwezi huu wa pili. Hii ni mara baada ya michuano ya CHAN kuweza kuahirishwa mpaka pale mwezi Agasti ama mwezi wa 8 ndipo ambapo michuano hiyo itachezwa. Hivyo basi ligi ya NBC imeweza kurejea katika mwezi huu wa pili, na habari nzuri ni kwamba michezo mingi itachezwa. Hii ni kutokana pia na michuano inayosimamiwa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika itachezwa hapo mwezi wa tatu katika raundi inayofuata ama awamu inayofuata ya michuano hiyo. Bwana, wewe kama ni shabiki wa Simba kindakindaki, nini mtazamo wako, nini maoni yako kwa klabu yako ya Simba katika mwezi huu wa pili katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, ambapo Simba Sports Club atakuwa na michezo 6 katika mwezi huu wa pili? Je, unaiona Simba ikiendelea kuongoza ligi kuu ya NBC Tanzania Bara na kushinda michezo mingapi kati ya michezo 6 ambayo Simba atakuwa akimenyana vikali na timu mbalimbali? Tuambie nini maoni yako, nini mtazamo wako kuhusiana na klabu yako ya Simba katika mechi hizi 6 za ligi kuu ya NBC Tanzania Bara katika mwezi huu wa pili. Michezo ya 6 ya klabu ya Simba ipo kama ifuatavyo. Tarehe 2 ya mwezi wa pili, siku ya Jumapili, Simba atakuwa kule mkoani Tabora akimenyana vikali na Tabora United katika dimba la Ali Hassan Mwinyi. Simba atakuwa ni mgeni. Mchezo utapigwa majira ya saa 10 kamili. Huo ni mchezo wa mzunguko wa 16. Mchezo wa pili utapigwa tarehe 6 mwezi wa pili. Simba atakuwa ugenini kule mkoani Manyara katika dimba la Tanzanite Kwala. Mchezo wa raundi ya 17, Simba atakuwa akimenyana vikali na timu inayofahamika kama Fountain Gate. Simba atakuwa ugenini na mchezo utapigwa majira ya saa 10 na dakika 15 kwa mujibu wa saa za Afrika Mashariki. Mchezo wa tatu Simba atakaocheza atacheza akiwa nyumbani katika dimba la KMC, uwanja ulioko pale Mwenge jijini Dar es Salaam, majira ya saa 10 kamili tarehe 11 ya mwezi wa pili. Simba atakuwa akimenyana vikali na Tanzania Prison majira ya saa 10 kamili. Huo ni mchezo wa tatu kwa Simba Sports Club. Mchezo wa nne utapigwa tarehe 15 ya mwezi wa pili. Simba atakuwa katika dimba la KMC, uwanja wake wa nyumbani. Mchezo wa raundi ya 19, Simba atakuwa akimenyana vikali na Walima Zabibu kutokea pale Ikulu ya Mama Samia Suluhu Hassan. Hawa si wengine ni Dodoma Jiji Football Club. Majira ya saa 10 na dakika 15 mchezo huu utapigwa katika dimba la KMC. Mchezo wa tano kwa Simba Sports Club utapigwa tarehe 19 ya mwezi wa pili. Simba atakuwa akisafiri mpaka mkoani Lindi katika dimba la Majaliwa Stadium majira ya saa 12:30 Namungo Football Club atakuwa akimenyana vikali na Simba Sports Club kutokea jiji la Dar es Salaam. Huo ni mchezo wa raundi ya 20 kwa upande wa Simba Sports Club. Na mchezo wa mwisho katika mwezi huu wa pili utapigwa ni dabi ya Mzizima. Naam, Simba Sports Club atakuwa nyumbani katika dimba la KMC akimenyana vikali Azam Football Club katika uwanja wa KMC Complex, uwanja ulioko pale Mwenge jijini Dar es Salaam majira ya saa 10 kamili kwa mujibu wa saa za Afrika Mashariki. Huo ukiwa ni mchezo wa mzunguko wa 21. Naam, Simba atakuwa na michezo yake 6 katika mwezi huu wa pili. Tabora United katika dimba la Hassan Mwinyi, Fountain Gate katika dimba la Kwala, lakini Simba dhidi ya Tanzania Prison akiwa nyumbani, Simba dhidi ya Dodoma Jiji, Simba dhidi ya Namungo Football Club, lakini pia Simba dhidi ya Azam Football Club katika dimba la KMC. Unaiona Simba ikishinda michezo yote 6 katika mwezi huu wa pili na kusalia kuiongoza ligi kuu ya NBC Tanzania Bara? Shuka hapo na unatoa maoni yako kuhusiana na mechi 6 hizi za ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Simba unaiona ikifika hatua gani Au ikishika nafasi ya ngapi na ikishinda mechi ngapi? Bwana wewe kama ni shabiki wa Simba, shuka hapa na kutoa maoni huku kuitakia klabu yako ya Simba dua njema katika mwezi huu wa pili, mwezi wa wapenda nao. Na wewe kama mpenzi wa Simba, shuka hapa na kutoa maoni, toa maoni yako na mimi nitakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Bye bye.